Wananchi wanasubiri kwa hamu na ghamu hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta anayotarajiwa kutoa saa 48 zijazo kuhusiana na mwelekeo wa nchi nyakati hizi za janga la corona, huku baadhi ya wananchi wakitaka kulegezwa kwa masharti yaliyowekwa ili kudhibiti maambukizi. Wengine wanapendelea hali ilivyo sasa kuendelezwa ili kudhibiti hali ya sasa inayozidi kuchacha kila uchao kwa maambukizi mapya. Zainab Ismail ana maelezo zaidi.
Je, ni heri kufungua nchi kufaa uchumi au yafaa kuhakikishia watu usalama wa kiafya kwa kuendeleza masharti ya kudhibiti corona? Hilo ndo swali kuu linalomkabili Rais Uhuru Kenyatta hivi sasa anapojiandaa kwa hotuba ya kitaifa siku ya Jumatatu. Na Wakenya tayari wana maoni mbalimbali.
Naomba Mr. President, tarehe 6 fungua lockdown, nionane na baba watoto. Nimechoka.
Na kama atafungua nchi kama rais wa Kenya, mimi naomba wanaharakati wote na malawyers wote washitaki huyu president, kwa sababu inaonekana iko ukora mahali.
Ningependa nchi ifunguliwe kwa sababu hii ugonjwa vile inaendelea inaonekana itazidi.
Nchi kwanza tukae vile tuko saa hii mpaka hii graph ianze kushuka.
Juu biashara zimeenda chini sana. Sasa tunaonelea akifungua at least afungue, hata kama atafungua side moja, tuseme ni kama movement, na hizi mashini za kupima watu siwekwe kama country bus, siwekwe kama barrier, ikuwe ukiingia county ingine unapimwa.
Containment measures have indeed saved lives. However, they have too led to economic contraction, loss of jobs.
Kwa wiki moja sasa, visa vya maambukizi vimeongezeka kwa kasi, huku Wizara ya Afya ikiripoti mamia ya wagonjwa wapya kila siku. Yamkini katika saa 24 zilizopita, wagonjwa wapya ni 389. Tayari mfumo wa afya wa umma hapa nchini umezidiwa na mzigo wa kiwango cha juu cha wagonjwa wapya kila uchao, huku takwimu za walioambukizwa zikiendelea kupanda kwa kasi.
So we've not reached our peak yet. So our numbers shall continue rising, and this is a situation that we will see evolving.
Japo matarajio ya kurejea katika hali ya kawaida yapo, serikali huenda ikalazimika kufanya maamuzi magumu iwapo idadi ya maambukizi inayoripotiwa kila siku ni ya kutiliwa maanani.
Question is, should we sacrifice a few people to suffer from COVID-19 and open the economy, or should we close the economy? People suffer economically, but we save lives. It is not a yes or no answer. It's a very difficult question.
Zainab Ismail, NTV.